Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Na atakupatia kile ambacho
Eh bana, mambo vipi?
Bana, ni fresh sana,
nakihitaji kwenye swala zima la
Uko poa sana?
poa sana, sijui wewe.
outfit, na kila kitu kimekaa vizuri sana kwa upande wako.
Shwari kabisa. Jina lako nani?
Tuseme shukran sana kwa
Bana, mimi nafahamika kama HD Republic.
Umetuletea bidhaa gani siku ya leo?
Serengeti Premium Lights ambao tuko nao, na unaweza ukapata bucket ya Serengeti Lights kwa shilingi 10,000
Hapa nipo na sneakers za mtumba pamoja na nguo za mtumba.
Aisee, tunakupata vipi kwa mtu ambaye anahitaji bidhaa zako?
tu, na mle ndani ya ile bucket basi kunakuwa na bia zako almost 7 na unaweza ukaenjoy nazo kwa ukaribu zaidi.
Bana, mimi napatikana mlango mmoja, ama unaweza ukanicheki kwa mitandao za kijamii. Instagram natumia HD Republic.
Tofauti na hilo, pia kuna vyakula vizuri kutoka Kijiji Bar and Grill,
Bei vipi kuhusu bidhaa zako?
Bei ni bei ya kawaida, ni bei ya kawaida kabisa, mtu yote anaweza kaimudu.
lakini pia vinywaji vya kila aina sambamba kabisa na huduma ambazo zimekaa level kwa asilimia kubwa.
Kwa kifupi, unaelezea vipi kuhusiana na tamasha hili la Future ni Leo?
One of the good thing, tuwashukuru sana B Plus, Serengeti Premium Light, lakini pia Boothware, Kijiji Bar and Grill, Kala Mwanza, FX Studio, Mukesh Travels and Tour, lakini pia New Faces ambao wako hapa kwa ajili ya kutupa energy nzuri
Bana, mimi namshukuru sana Blaza B Plus kwa kutuletea hii issue, maana issue fulani kwanza haina kiingilio, mtu yote anaweza kufika hapa. Nilikuwa naomba tu iwe ni issue ambayo iko na muendeleo, yani na mwendelezo.
Na unaeleza vipi vijana wa Mwanza ambao hawajaweza kushtukia maadili kama haya, unawashtua vipi yani?
sana. Karibu sana uweze kujipatia bidhaa za kila aina za jinsia ya kike, lakini pia jinsia ya kiume, wakubwa kwa watoto, vyote vinapatikana hapa hapa.
Bana, hesabu ni mara ya kwanza, nadhani taarifa zote utaipata, na nadhani kuanzia kesho ama kesho kutwa watakuja wengi zaidi.
Tuendelee kuwa pamoja kwenye Future ni Leo Gulio, na tuko hapa kwa takriban siku 3.
Kwa hiyo tutegemee kukuona kuanzia leo mpaka siku ya mwisho, si ndio maana yake?
Aya bana, mimi niko hapa siku zote
Tunazungumzia kuanzia leo ambapo ndo tumeanza, lakini
Umetisha sana.
na nadropisha mzigo mpya kila siku, watu
pia siku ya kesho itakuwa ni hapa hapa,
Asante kwa muda.
wafike HD Republic.
na kesho kutwa pia mambo yatakuwa yanachukua nafasi yake kwa asilimia kubwa.
Asante kwa muda wako.
Karibuni sana.
Aya bana, shukrani sana.
Vipi?
Poa, mambo.
Shwari, umependeza.
Asante, hata umependeza.
Asante. Unaitwa nani?
Naitwa Joyce, lakini kwa jina la biashara najulikana kama Shop with Jolly.
Wow, umetokea maeneo gani hapa Mwanza?
Nimetokea Dampo, msikiti wa Mabanzi.
Unauza bidhaa gani maeneo haya?
Nauza gauni, sketi, nguo za kike, viatu, perfumes, plays, vitu vingi, ubuyu. Yeah.
Aisee, wewe kama mwanamke unazungumzaje tamasha hili ambayo leo limeanzishwa maeneo haya?
Kwa kweli hili tamasha kwanza ni idea nzuri na ni kitu kizuri sana kwa wajasiriamali wote. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, tunaweza kuja hapa tukaenjoy, sio tu kufanya biashara, lakini pia kupatana na watu wengi, kufanya vitu vingi pia.
Tunakupata vipi kwa ambao tunataka bidhaa tupendeze sisi wanawake hapa mjini?
Okay, unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika Shop with Jolly. Unaweza kunipata pia Dampo, ambapo pia ni dukani kwangu, ndo location ya duka langu, msikiti wa Mabanzi.
Unawaambiaje wanawake ambao wamekaa, mabinti kama sisi ambao huko tu mitaani wanarandaranda hawana issue zozote?
Kiukweli naambia wasiendelee kukaa kwa sababu dunia ya sasa hivi ni dunia ya wanawake ambao tunafanya mambo mengi sana makubwa. Kwa hiyo wasikae, wafanye vitu vingi na wanaweza kufikia malengo.
Thanks for your time. Uko poa?
Poa kabisa.
Bisha zinaendaje?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa G_quality
Aisee, umetokea wapi?
Mwanza.
Umetokea bidhaa gani siku ya leo?
Nimewaletea na denim coat na jeans, nipo na t-shirt, nipo na sweater kwa msimu huu kama unavyoona hali ya hewa, nipo na casual pants, nipo na vitu kibao sana.
Swali dogo tu.
Yeah.
Unazungumzaje future ni leo?
Future leo nazungumzia kama ni chache ambayo inaleta vijana sehemu moja na kumuonesha kila mmoja, yani inaleta sehemu moja na kukusanya na kumfanya kila mmoja ajifunze kutoka kwa mwenzake.
Wanaohitaji bidhaa, kwanza bidhaa gani ambazo umekuja nazo siku ya leo?
Nimekuja kama nilivyokuambia na denim coat, nipo na jeans, nipo na sweater, nipo na t-shirt, nipo na casual pants, nipo na track, nipo na bidhaa nyingi sana.
Aisee, umetisha sana. Unawaambiaje vijana ambao wako hapo hawana shughuli yoyote ile?
Nawaambia yani unaweza kuanzia hapo ulipo kwa mazingira yako, pasipo kujali unaweza kutoka kwamba sijui kijijini kwenda mjini, yani hapo hapo ulipo unaweza kuanza kufanya kitu na kiwa kikubwa.
Kwa wanaohitaji bidhaa zako wanakupata wapi?
Wananipata na napatikana sehemu mbili, nipo mlango mmoja ndani, lakini Mungu alijalia nina ofisi nyingine Big Bite pale na duka.
Thanks for your time bro.
Asante, karibu sana. Na naomba niwaambie karibu sana, sababu hata bei ziko poa kabisa, kitonga kabisa.
Kitonga na wewe. Haupandishi kidogo?
Naga nafanyaga mzunguko, sifanyagi, nafanyaga mzunguko
Au sio? Kwa kama nikija penda ka t-shirt kali utanipunguzia gharama.
sana tena sana tu.
Pamoja sana. Fresh kabisa.
Fresh.
Unazungumziaje kuhusu tamasha hili la leo?
Kiufupi mimi nimefurahi sana maana ni tamasha ambalo linaunganisha wajasiriamali na watu tofauti tofauti. So kimsingi liko poa. Licha ya kufanya biashara pia tuna kitu tunaita connection. Kwa hiyo mtu kupitia hii Future Ni Leo Gulio kuna kitu ambacho unakipata kipi kingine cha tofauti zaidi.
Okay, jitambulishe, utuambie unafanya bidhaa gani na umetuletea bidhaa gani hapa.
Okay, mimi kwa majina naitwa Samson Mashiko au Mashiko Inc. Ni artist kwa japokuwa kwa leo bado sijafika, kuanzia kesho mimi nitakuwepo. Yaani mchoraji.
Kwa hiyo ni artist.
Ya, wewe mchoraji, artist, mtu.
Na mimi nategemea nitapata picha kutoka kwako.
Na usijali, tuko pamoja kabisa.
Tunakupataje?
Kwa saizi napatikana Instagram naitwa Mashiku Inc, Facebook Samson Mashiku, namba ya simu 0756752166.
Asante kwa muda wako. Poa.
Fresh, niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Zuli Store au Zulfikali.
Wow, umetokea wapi?
Natokea mlango mmoja hapo.
Umetuletea bidhaa gani?
Mimi na bidhaa kibao sana, na traki, na t-shirt, na koti za jinsi, na mashati makali, na pullover, na hoodie, na yani na kazi kibao sana.
Kwa hiyo mtu ambaye anahitaji bidhaa zako anakupata vipi?
Hapo unaweza kutokea hapa kijiji ukanipata, au pia ofisini kwetu mlango mmoja, sawa, au unaweza kunipata Instagram kupitia Zulfikali, yani ZULFICKLI hapo underscore.
Kwa kifupi sana naomba tuelezee tamasha la Future ni leo unalizungumzia vipi?
Oh yeah, oh yeah. Bwana, kupitia Future ni Leo Gulio, ikiwa ni siku ya kwanza, kama ndo kwanza umeingia na unajipanga panga kufika hapa, fanya utaratibu mapema ili uweze kujipatia products mbalimbali, lakini pia huduma nyinginezo nzuri kutoka kwa wajasiriamali ambao wanapatikana hapa hapa Rock City Mwanza.
Yani tamasha poa sana kwa sababu ni fursa kwa wajasiriamali, kwa wadogo wadogo na wale wajasiriamali wakubwa, sawa. Ni fursa ambayo vijana tunahitaji kuitumia kwa faida ya mbeleni na kwa sasa, yaani vijana ambao tunahitaji kujikuza, ili ni fursa kwetu, au sio? Wajasiriamali yoyote yule mwenye future, au sio? Ndio maana ikaitwa future ni leo, unatakiwa kutokea kwenye fursa hii uweze kutisha kama sisi, au kwa sababu inakuza na ni bure, free kwa kila mtu yani.
Kwa siku ya leo wamekutana kwa pamoja ndani ya Kijiji Bar and Grill kwa ajili ya kukupatia huduma, lakini pia kukupatia bidhaa zao
Umeajiriwa au umejiajiri wewe mwenyewe?
Hapana, mimi nimejiajiri.
nzuri kwa ukaribu zaidi, huku ukiwa unaendelea
Aisee, hongera sana.
Asante sana.
Unawaambiaje vijana ambao wanasubiri waje waajiriwe afu wanahisi kabisa wakiingia mtaani wakapiga kazi watapata kazi na watajiajiri vizuri?
kuenjoy na vinywaji sambamba kabisa na vyakula vya kila aina. Shukrani sana kwa G Quality ambao wako hapa, wajomba zangu wanapatikana mlango mmoja, lakini wao wenyewe pia wanadili na masuala ya nguo za kiume yale pale, na hapa tunazungumzia vitu kama vile jackets, coats, hoods na vitu vinginevyo kibao, na unaweza ukatembelea Instagram account yao ambayo ni g_quality_.
Mimi nawashauri bana, muda ni sana, maana kuna t-shirt zimeona wanakwambia future ni sasa, sawa. Kwa mtu yoyote ambaye unasubiri kuajiriwa, sehemu muda unakwenda, hamna muda unaokusubiri au vipi bana? Kwa hiyo inabidi uanzie hapo hapo ulipo, usubiri mtu aje akushike mkono akufikishe sehemu, uanzie hapo hapo ulipo ili ufike mbele zaidi. Ndio kuna matamasha kama hivi, fursa kama hizi za kutumia.
Lakini pia tofauti na hilo, tuko na Zuri ambao wako hapa na wenyewe wana products zao, mavazi,
Hapa inaweza usiwe na ofisi, au sio? Unaweza ukaja na meza yako ukaweka bidhaa zako, zinaenda ukapiga hela kama hivyo.
Umetisha sana.
Asante sana,
mikato imekaa vizuri sana.
Asante kwa muda wako.
Kama unahitaji kuonekana kijanja makinyamwe,
asante sana bro.
Mambo.
unaweza ukafika pale kwao ukachagua ni kitu gani ambacho unakihitaji, na
Uko fresh? Naona una furaha sana.
Sana.
Unaitwa nani?
mwisho wa siku mambo yaweze kwenda vizuri.
Naitwa Mwanasiranga,
Tunao Ima Classic
Umetokea wapi?
tokea Kiloleli.
ambao wako hapa, lakini pia tunao Wako Visit
Umetuletea bidhaa gani?
Nguo za watoto.
ambao na wenyewe wanapatikana maeneo haya, bila kusahau Duke Makacha Arts ambao
Aisee, asante sana sababu wewe ni wa kwanza kusema umetaka nguo za watoto hapa.
Asante.
Unazungumza vipi tamasha hili ambalo limeanzishwa siku ya leo?
wako hapa ndani ya Kijiji Bar and Grill. Leo ni siku ya kwanza, mzigo unatembea kwa siku tatu, yani ni leo, kesho, sanjari kabisa na kesho kutwa.
Ni vizuri kwa sababu tunapata hamasa kukutana na wafanyabiashara wengine, mnatambuana, mnabadilishana mawazo.
Kwa hiyo kama wewe ni mdada lakini wewe ni mkaka, unaweza ukafika pale ukajipatia vitu vizuri kutoka kwa
Kweli? Kwa mtu ambaye anataka bidhaa kutoka kwako anakupata vipi?
Ananifollow Instagram, natumia jina la Mwanasilanga, anaweza akapata bidhaa zote ambazo ninazo dukani.
wajasiriamali ambao tuko nao hapa. Mimi naitwa Baba Juti, tutaendelea kuwa pamoja mpaka ile
Asante kwa muda wako.
Asante.
mida ya
Mrembo.
Safi, mambo.
Shwari, umependeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Kerry.
Kari kutoka wapi?
Mwanza hapa hapa.
Okay, umetuletea bidhaa gani siku ya leo?
Mimi nauza cosmetics na African prints.
Na
African prints vitenge.
Aha, unatolea wapi?
Vitenge natolea Congo, Nigeria na Kigoma.
Ni nani ambaye ameweza labda kukushawishi au kukuvutia na wewe umeamua kufanya kitu cha design hiyo?
Ya vitenge kuna dadangu anaitwa Kiki Africa, alafu ya cosmetics kwa sababu mi napenda tu mambo ya urembo urembo na nini, kwa hiyo nikajiamulia mwenyewe niingie kwenye hii biashara.
Tutegemee saluni labda baadaye au
Actually mtegemee a beauty parlor ambao kutakuwa kuna massage, kutakuwa kuna waxing, yani kutakuwa kuna all things about cosmetics.
ambaye atahitaji kukuona kukupata na kupata vipi?
Instagram napatikana kwa Bosete Beauty Store, @BoseteBeautyStore, na kwa namba ya simu ni 0789 56 51 61.
Asante sana mwenzangu kabisa.
Yeah, exactly.
Umetisha kinyama.
Asante, asante.
Aisee, naomba tuambie unaitwa nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Roda aka Romeo, natokea Meko, lakini tuko hapa kijiji ndani ya jiji. Yeah, tunawakilisha Dolly's Outfit. Ndani ya Dolly's Outfit tuna fragrance ambazo ni perfume, tuna makeup ambapo tunapata mascara, foundation, tuna personal care. Personal care ni dawa za meno. Kwa mfano mtu una shida ya meno, fizi na kitu kama jino linauma, huwezi hata kula vitu vya baridi, watu wanateseka.
Kama mimi.
Naomba unione baada ya hapa. Kuna kingine kwamba mtu huwezi kula kitu cha moto, inabidi uvipoe. Kwa hiyo ndani ya Doris Outfit utapata nini? I mean personal care ambayo ni dawa ya meno. Zipo za aina mbili, kuna whitening kwa ajili ya kung'arisha meno na kuna hiyo ambayo full protection. Na kitu kingine ndani ya Doris Outfit utapata tunasema skin care pamoja na hair care kama hivi vitu. Kuna shampoo 2 in 1 conditioner na shampoo ambayo tunasema ni steaming. Ah, yeah, steaming. Utafanya steaming ukiwa nyumbani mwenyewe unaweza kuvitumia. Na kitu kingine ndani ya Doris Outfit tuna yes, Na tukija kwa upande wa nguo, hiyo ni sekta ya ile personal care, yani mambo yote ya kunukia. Lakini tukija kwenye upande wa nguo sasa, mikato yote ya kijanja, unataka kulipuka, unataka uende vipi ndani ya kijiji ya wajanja wote, exactly.
Wajanja wote. Okay, tunawapata vipi?
Tunapata Meko, tuko mkabala na Shetimba. Shetimba jirani ndio ofisi zetu zinapatikana. Ukifika hapo umetupata.
Mtandao wa kijamii?
Okay. Tukiwa tunazidi kupeana taratibu za namna gani unaweza ukanufaika na Future ni Leo, basi ni bora zaidi ukaendelea kuenjoy na sisi, hasa pale ambapo utawatembelea wafanyabiashara na wajasiriamali kadha wa kadha ambao
Mtandao wa kijamii ni Dori ano ni Dori lakini ni d.d r d.0.l.l_outfit.
Asante kwa muda wako.
wamefika ndani ya Kijiji Bar and Grill kwa ajili ya Future ni Leo
Nashukuru, karibu kijiji ndani ya jiji,
Asante.
Gulio, ambapo pia tuko
tudamshi pamoja.
Mambo vipi?
Oh, inakuwaje sister?
Shwari, uko poa?
Niko fresh kabisa sister.
Unaitwa nani?
Naitwa Kushaini.
Umetokea wapi?
Uzuga shule.
Umetuletea bidhaa gani siku ya leo?
E bana, leo nimeleta vitu vingi sana ikiwemo t-shirt, jeans, cadet, track, vitu kibao, pants, shirt pants ya moto sana. Nimeleta vitu vya ujuaji sana, vya Wanyamwezi sana, pia za kidingi. Kila kitu nimeleta kadeti full. Si store kubwa hiyo Kushaini. Watu wanaelewa store kubwa sana hii.
Unaweza kuzungumzaje tamasha hili la Future ni leo kwa kifupi zaidi?
E bana, ili tamasha la Future leo kwanza ni kitu ambacho kimekuwa cha tofauti sana hapa Mwanza kwa sababu hamnaga kitu kama hichi ambacho kimewahi kufanyika tena hapa Mwanza kwa jinsi ninavyojua mimi, kwa mimi hapa. Hakuna kitu kama tumezoea kusikia Dar es Salaam tips na nini na vitu vingine, lakini hapa Mwanza nafikiri hawa jomba wamefanya kitu kingine kizuri sana. Sisi wenyewe tumefurahi sana kwa sababu ni moja sisi kutupa shout out, pia wao kujiweka katika headlines. Ni vitu vizuri wamefanya na sisi tunafurahia, tuna enjoy sana na tumekipokea vizuri kitu, naamini tutakiendeleza, tutapiga panchi zetu, nguvu zetu tutaweka nyingi. Tutaamini mambo yatakuwa si mambo, tutakimbiza, tutafanya vizuri.
Utakuwepo kuanzia leo au kesho utaishia au mpaka siku ya mwisho?
Naambiwaje, chuma kishawaka, ni kuanzia leo mpaka mwisho wa show.
Shosho.
Umemaliza kabisa sisi.
Kwa ambao watakuwa wanahitaji bidhaa kutoka kwenu wanawapata vipi?
Swala ni dogo, tunaingia kwenye page yetu ya Instagram. Mtandao wa kijamii ni mmoja tu na trend. Hakuna Facebook wala nini. Ingia Instagram, andika Kushaini, afu mwisho wa siku enda weka underscore, utakuta mali zote zipo humo, kila kitu kipo humo ndani.
Asante. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Naona una vibe kama yote.
Balaa sana.
Unaitwa nani?
Pancras Hamisi Msagaa. Always wanajua kwamba mikato sumu or the branding Mwanza mjini.
Umetuletea bidhaa gani siku ya leo?
Da, afu nachotaka kushangaza kwamba nikwambie kitu.
Niambie.
Nimekuja na bidhaa chache sana ila ni nyingi kwa watu wa Mwanza.
Wanakupata vipi?
Leo kijiji, niko hapa kijiji. First of all kwamba nimekuja na vitu kadhaa, nataka niwatajie tu hapa hapo. Afu bei yangu iliyokufa kabisa. Kwanza nimekuja na sandals zimetoka Italy. Afu bei iliyokufa kabisa ni dukani kwa 45,000. Kwa leo hapa kijiji Bar and Grill nitaziuza 25,000 tu.
Da, bei ya kitonga kabisa.
Kabisa. Wewe si unajua kinachoendelea hapo.
Nakujua umetisha sana.
Poa.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye atahitaji bidhaa kutoka kwako anakupata vipi?
Ah, mimi najulikana, nipo mtaa wa Uhuru opposite na Vizano Hotel. Wananipata. Yaani hata always ukienda hata Instagram ukiandika Pancras double underscore utanipata. Ukienda Google ukisearch kwamba location itakuonyesha mikato sumu ilipo. Yaani sidhani katika mitandao ya kijamii hamna sehemu ambayo nitakoswa.
Umetisha sana.
Eh?
Umetisha sana.
Asante sana.
Pamoja.
Pamoja sana.
Kwa fresh.
kadha unakutana na The Light with the Bite kutoka kwao
Niko poa kabisa, sijui wewe.
Unaitwa nani?
Serengeti Premium Light.
Naitwa Ima Classic.
Ima Classic, upo sehemu gani hapa Mwanza?
Lakini pia tuwashukuru Baset Beauty Store ambao wako hapa, ni wauzaji wa vipodozi original kutokea Thailand, UK na US, lakini pia wana lotions, sabuni na kadhalika, na wanatoa ushauri wa ngozi hasa ni kitu gani ambacho kinafaa.
Kwa Mwanza hapa napatikana mitaa ya Uhuru, barabara ya kutoka Dampo kama unaelekea Mlango Mmoja, karibia na Aspen Hotel. Ndio store zetu za Ima Classic Store zinapatikana mitaa hiyo.
Kwa hiyo karibuni sana Basset Beauty Store.
Umetuletea bidhaa gani siku hii ya leo?
Lakini tofauti na hilo, tuko nao Africa Link ambao ni wauzaji wa vitenge kutoka Congo, Nigeria, Kigoma.
Bidhaa ambazo tumeleta leo ni nguo za kiume za aina zote, ikiwemo t-shirt, mashati makali, kuna jeans, kuna koti, kuna long sleeve, kuna pullover, kuna shoes pia, nikimaanisha raba na sandals pia.
Kwa hiyo karibuni sana sana. Wenyewe ofisi zao zinapatikana Big Bite, lakini sijawasahau Lea Shop ambao wako hapa na wao ni wauzaji wa saa mbalimbali, yani tunazungumzia brand tofauti tofauti kutoka
Kwa kifupi zaidi, naomba tuelezee tamasha la leo umejisikia vipi?
Tamasha ya leo nimejisikia fresh kwa sababu ni kitu kikubwa na nzuri zaidi ni kitu ambacho kimeenda kufanyika kwa mara ya kwanza katika jiji la Mwanza.
UK, US, lakini pia wanauza brezia, zile nguo za ndani, yani chupi, boxers, vesti size zote na wallets pia. Kwa hiyo karibuni sana, lakini pia tunawatambua Negro Store ambao wako hapa na waendelea kukupatia mavazi ambayo yamekaa vizuri sana sana sana.
Tumezoea kuviona katika sehemu zingine, kwa mfano Dar es Salaam na mikoa mingine, lakini ni kitu ambacho tulikuwa tunakililia siku nyingi kwa sisi wajasiriamali au wafanyabiashara wa mkoa wa Mwanza kwamba kinatakiwa kije Mwanza.
Wote kwa pamoja tuendelee kupata huduma, lakini pia products kadha wa kadha.
Ujue ni vizuri mkakutana sehemu moja, yani mkiwa na unit kama wafanyabiashara, lakini ni nani ambaye angetukutanisha pamoja?
Kama una simu yako ambayo unahitaji ipate Protector moja matata, yaani hata kama ikidondoka vipi haiwezi kuvunjika ama kupasuka.
Hakuwepo kwa sababu sisi mawazo yetu yanakingana kama wafanyabiashara wa Mwanza, lakini katokea mtu mmoja kaandaa hichi kitu, ametukutanisha pamoja, tunakutana hapa pamoja kama wafanyabiashara, tunabadilishana mawazo pia, ni kitu kizuri.
Basi unaweza ukawatembelea Liquid Protector ambao wako hapa, wametokea Dodoma kwa ajili ya kuonesha uwezo wao hasa kwenye kuijali simu yako.
Kwa hiyo nafurahi, naona ni kitu kikubwa sana kwa sisi wafanyabiashara.
So right now tunaendelea kupata mziki taratibu, alafu na vitu vinginevyo vitakuwa vinachukua nafasi yake.
Unawaambiaje watu ambao watakuwa wanahitaji bidhaa zako wanakupata vipi na maelekezo kama hayo?
Wakushine pia wapo, wakuvisit wapo, Ima Classic wapo, lakini pia Zuri wanapatikana hapa hapa, Kidevu Store wanapatikana hapa hapa, bila kusahau wengineo wengi sana ambao pia wanapatikana hapa hapa kwa siku ya leo kwenye Future Ni Leo Gulio.
Mi napatikana pia kwenye mitandao ya kijamii kama ima_2 classic, napatikana Instagram. Alafu pia napatikana WhatsApp pia kwa namba ya simu 0756568904.
The same applied, products zote za B Plus ziko hapa.
Na ukitaka pia kufika kwenye store zetu unakuja tu mitaa ya Uhuru Mwanza, karibia na Aspen Hotel.
Tunazungumzia t-shirts za Future Ni Leo. Tuendelee kuenjoy.
Ukifika tu pale duka liko pembezoni mwa barabara, lina bango jeusi limeandikwa Ima Classic. Ukifika pale utapata nguo nzuri ambazo unazitaka na ambazo utakuwa tofauti na watu wengine pia.
Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru pia na wewe.
Safi, fresh.
Uko poa? Unaitwa nani?
Naitwa Jackie, lakini my business name inaitwa Styleholics.
Umetuletea bidhaa gani siku ya leo?
Duka langu linahusika na ni online shopping actually, lakini nahusika na kuuza viatu vya kiume, vya kike, kuna mikoba, kuna wallets, kuna perfumes both kwa wanawake na wanaume, kuna lipsticks, kuna yani vitu tofauti tofauti.
Unapatikana wapi?
Kwa sasa ni online shopping though, baadaye tutafungua duka. Ukitaka kunipata ukiingia Instagram ukiandika Styleholics alafu _2 kwa mbele.
Kwa kifupi zaidi, wewe kama mrembo ambaye siku ya leo umekuja hapa, naomba tuelezee kwa kifupi future ni leo umeipokea vipi?
Actually it was a surprise kwa sababu sikujua kama itakuwepo, lakini ni kitu kizuri kwa sababu tunajulikana, unapata wateja, unapata exposure, kwa hiyo ni kitu kizuri.
Asante kwa muda wako. Habari za mida mama?
Nzuri, niko poa kabisa.
Uko poa? Aisee, umetuletea bidhaa gani?
Mimi nimewaletea bidhaa za asili kama vile za utamaduni, vitu vya kacha ambavyo tunavaa kiasili zaidi na vitu vingine kama vya mapambo ya mikononi na shingoni, vyote tunavyo, aina zote, mashati, magauni, kila kitu, nguo za watoto zilizodaliziwa, kila kitu.
Katika banda lako nataka kupendelea kama ni banda moja la special sana.
Liko very special
Hivyo vitu na design wewe kama wewe au inakuwaje?
na design kama mimi, na pia nawasaidia wale ambao wanatengeneza, wale loko wanaotengeneza, sisi tunanunua kutoka kwao na tunakuja dukani tunauza.
Oh yeah, oh yeah. Bado tunazidi kukumbushana kwamba tupo kwenye Future Ni Leo Gulio, platform moja nzuri sana kwa ajili ya wajasiriamali kukutana kwa ukaribu na wateja wao, lakini pia kuwapatia huduma ama kuwapatia products nzuri
Wewe ni mama mmoja mchakalikaji na ni pia mama ambaye ni mwana umefanya vitu vizuri na vitu ambavyo ni vya kipekee hapa. Je, unawaambia nini wamama wengine ambao sasa hivi wako nyumbani tu wamekaa bila shughuli yoyote?
Mimi ninawaambia wanawake wenzangu wasikae tu nyumbani, wahangaike, wafanye kazi, wabuni, wawe wabunifu, waweze kutengeneza vitu mbalimbali.
ambazo wanatakiwa kuzipata muda wowote. Kwa hiyo kwa wateja wote ambao tupo ndani ya Kijiji Bar and Grill, basi ni time nzuri ya wewe kuendelea kupata burudani the same applied ukiwa unapata
Sisi tuko tayari kuwapokea na kuweza kuuza bidhaa zao.
Future ni leo.
na products nzuri kutoka kwa wajasiriamali kadha wa kadha
Unaizungumziaje siku hii ya leo?
Siku ya leo ni nzuri kwa kweli.
ambao wako hapa. Kuna mavazi, kuna viatu, lakini pia kuna vitu vinginevyo ambao vitakufanya wewe uweze kuwa amazed, lakini pia kufurahia kile ambacho kinafanyika hapa.
Kijiji Bar and Grill ndio yenyewe hapa town. Yaani kwa kweli inafanya vizuri sana, imeweza kuhamasisha vijana wengi, wameweza kuhamasika hasa kuweza kujinyanyua kiuchumi.
Still tazidi kuwakumbusha kwamba ni watu wa aina gani ama ni
Kwa kweli tunawapenda sana Kijiji Bar and Grill.
Anahitaji bidhaa zako, anakupata vipi?
wajasiriamali wa aina gani ambao tupo nao kadri time ambavyo itakuwa inazidi kusogea.
Mimi sasa kwanza mimi na ni Rafiki Afrika.
Leo ni siku ya kwanza, yani leo ndo opening. Kwa hiyo mzigo utasogea mpaka siku tatu, na hapa tunazungumzia leo, kesho pamoja na kesho kutwa.
Kwa hiyo sisi ni rafiki kwa kila mtu. Kwa hiyo sisi tunapatikana hapa Bar and Grill.
Poa kabisa, sijui wewe.
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Ima, lakini also known as Yori the Great. Yep.
Aisee, basi naomba tueleze kwa kifupi kuhusu future ni leo.
Future ni Leo ni kampuni ya Boyka ambayo ina deal na sanaa na pia na kampani yao kama unavyoona hapa kuna t-shirt mbalimbali ambazo zina logo ya Future ni Leo.
Kwa hiyo na umekuja na bidhaa zako au support?
I mean support because Boyka anaandaa events, na mimi pia naandaa events, Yori Entertainment. Sio entertainment ndio mimi. So rafiki yako hapo, yani partner wako anapofanya kitu pia inabidi utokee ku show love kwa sababu industry ni ile tunategemeana.
Tutegemee I mean event kama hizi nyingi au ndo itakuwa tu hii na itaishia hapa?
Hapana, Boyka hizi events anafanya sana da, lakini kwa Mwanza hii ndio mara ya kwanza. Lakini kwa sababu watu bado walikuwa wana ule mwamko na vitu kama hivi hapo, lakini hopefully ndio unavyozidi kwenda mambo yatakuwa sana, watu watapata ule mwamko na watazidi kuhamasika. Lakini sio event ya kwanza, ni endelevu, lakini ni ya kwanza kwa Mwanza.
Kwa hiyo mnatuahidi nini watu wa Mwanza fanya biashara?
Yani tunaahidi, yani kwa sababu hapo unapokutana kwa mara ya kwanza ndio watu wanajuana na habari inasambaa. Kwa hiyo ahidi vitu vizuri sana. Kwa hata mauzo ya leo akiwa machache, akiwa mengi, wasikate tamaa, lakini more things mazuri zaidi yanakuja.
Asante kwa muda wako.
Shukrani.
Mbili yako tu
Kwa vipi?
Kwema, uko poa
ukajipatia lile
Niko poa, za wewe?
sana.
fuko, alafu mwisho wa siku
Unaitwa nani?
Huyu anaitwa Adolf Alex, ila jina la kazi ni Ado Beats, music producer Mwanza.
ukaenjoy nalo vizuri. Lakini tofauti na hilo, asante pia kwa wale wengineo wote ambao wanazidi kutoa services
Yeah.
Ni producer kutoka wapi?
nzuri kwa hospitality nzuri sana.
Producer kutoka Mwanza, Nyamanoro, ndio studio yangu ipo inaitwa Brothers Music, umeona?
Tunao Nzuri Store wako pale ambao kwa upande wao wana mikato ya kutosha sana.
Ila sio producer tu wa Mwanza, lakini producer wa dunia.
Mikato Sumu pia wako hapa, lakini tofauti na hilo, Ima Classic wanapatikana hapa na wengineo wengi sana.
Una produce kwenye gospel au aina zote za muziki?
Yaani mimi na category zote za music.
Wakupizi pia yupo na kila kitu kinaenda vizuri sana.
Iwe R&B, hip hop, soul, reggae, rhythm zote, mix zote yani ambazo wana gospel za kidunia, lakini muziki wote mimi nachukua dunia nzima, lakini nafanya iwe gospel, bongo flava, kile tunafanya na produce.
Kwa hiyo Negro Store pia wanapatikana hapa hapa. Make sure unaendelea kupata huduma nzuri, lakini kama unahitaji kupata huduma ya protector imara zaidi kwenye smartphone yako, basi wewe tembelea Liquid Protector ambao wametokea Dodoma na wako hapa kwa ajili ya
Kwa upo hapa kama nani?
Mimi niko hapa kama organizer wa hii event kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao tumearrange hii issue.
kukupatia wewe ambao unahitaji ulinzi mzuri kwenye screen ya simu yako ambayo pengine unaitumia kila siku, unadondosha na vitu vinginevyo kibao.
Unazungumzaje hii event ambayo imeandaliwa kwa jiji la Mwanza?
Nimefurahi na niko happy kwa sababu mpokeo umekuwa mzuri na watu na nini, na najua nimeona yani mwitikio wa watu umekuwa mzuri na pia imenifurahisha sana na imenipa moyo sana kwa sababu nilivyokuwa naitegemea sio kama ninavyoiona sasa hivi, na mwitikio wa watu pia wanavyotoa hizo nani michango yao kwa kuonekana na kuja kujoin katika hii issue, inanipa moyo sana kwa sababu najua kwamba hata next time ikiifanya inakuwa kubwa zaidi ya hii hapa.
So right now, ladies and gentlemen, boys and girls, players and spenders, boys and girls, it's all about the time tuendelee kula good time kupitia music right now. Tuanze to DJ.
Unawaambiaje watu ambao watakuwa wana shida kupata huduma kutoka kwako na kupata vipi?
Kwa huduma za kibidhaa, watu wote waje Kijiji Bar, tutakuwepo ndani ya siku 3 tutaifanya event, lakini next year tutaifanya kwa mikoa tofauti tofauti ambayo tujaiarrange bado, kwa mikoa mitano ambayo tutaifanya event, lakini mwisho wa siku kwamba Mwanza ndo main branch na Mwanza ndo main source ya hichi kitu. Kwa hiyo ina maana kwamba kila baada ya muda Mwanza itakuwa inafanyika hii event. Kwa hiyo watu wazidi kujitokeza kuja kuleta bidhaa zao na biashara zao katika hii tukio yani.
Asante kwa muda wako.
Nashukuru pia. I appreciate.
Pamoja. Vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Shwari, uko poa?
Niko fresh aisee.
Unaitwa nani?
Naitwa Cisco, wengi wanapenda kuniita MC Cisco kwa sababu pia ni mtu ambaye na host events. By the way natokea New Faces. Unajua moja kati ya watu ambao nimeweza kuhusika na huo mchongo unajua.
Okay.
Ya, kwa hiyo New Faces tuko hapa, Cisco kama kawaida, unajua ndio jina langu, naweza kusema mimi ndo naitwa jina hilo.
Naomba nikupe swali tu la upendeleo.
Oh yeah.
Future ni leo, unaizungumziaje?
Future ni leo, ukinipa muda wa kuizungumzia naweza kuzungumza mpaka kesho, lakini kwa ufupi ni kwamba ni moja kati ya movement ambayo imeweza kutokea pande za Mwanza kwa utofauti sana, kwa sababu ninachoelewa ni kwamba Future ni leo ni EP sawa ya mshikaji wetu Boyka ambaye ameweza kuitoa mwaka huu hapa, lakini pia the way ambayo ameweza kuitoa sije kuona popote Tanzania hii and the way ambavyo inaenda movement nzima, umeona. Ndio maana kama leo umeweza kuona kuna gulio, lakini pia bado kutakuwa na performances za wasanii siku ya mwisho, alafu pia vitu vingine kama hivyo, kuuziwa CD za hiyo EP na kuuziwa bidhaa zote za B+, lakini pia Future ni leo t-shirts zipo, umeona. Kwa hiyo ni kitu kama hicho naweza kuzungumza hivyo.
Kwa hiyo kwa kifupi unahusika kama nani maeneo haya?
Mimi kwa sasa hivi kwa leo nahusika kama mtu ambaye anahusika kuandaa, mtu ambaye amehusika katika kuandaa kwenye movement nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho, umeona.
Maana naona kuwa una shughuli karibia zote hapa.
Yaani karibu kote nilikuwa nahusika huku na huku na huku, lakini jukumu langu kubwa sana ilikuwa ni kusimamia interviews za radio zote ambazo zilikuwa zimefanyika before siku ya leo, umeona.
Oh yeah. Okay, kupitia Future ni Leo Gulio ikiwa ni day one.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anahusika zaidi na swala zima la media, kuweza kupata interviews, kwenda kupata promotion na vitu vingine kama hivyo.
Baadaye baadaye nitapata nafasi pia ya kuwatembelea upya wale wajasiriamali ambao tuko nao waweze kuzungumza kuhusiana na products zao ama services zao, ikiwa ni mahususi kwa ajili ya wale wateja ambao tayari ndo kwanza wameingia na pengine
Nimehusika kwa namna hiyo, lakini pia hata hapa nahusika pia kwa sababu tunafahamu inafanyika siku tatu, na leo ndo siku ya kwanza, ila kesho pia nitakuwepo mimi kama host sasa.
Wow.
Yeah.
hawajapata nafasi ya kuelewa what's happening this time.
Kwa hiyo karibu sana kesho pia utaweza kuenjoy.
Lakini make sure kabisa kwamba
Ijiwa nakupataje?
Nani?
ukifika eneo lolote ama
Instagram kwa jina lako nakupataje?
Instagram napatikana kama im_Cisco.
ukifika kwenye kibanda chochote ama kwenye banda lolote ambalo unadhani kabisa kwamba kuna product unayoipenda, usisite kuzungumza na mtu ambaye yuko pale ili kuweza kujua ni namna gani
Kwa hiyo mtu akiingia Instagram pale natumia im_Cisco. Hata ukiandika MC Cisco unanipata vizuri sana pia.
Asante kwa muda wako.
Au siwe?
ambavyo unaweza ukapata product ama ukapata service
Appreciate sana, mnafanya vizuri sana nyinyi.
Asante sana.
ambayo anakuwa
Hongereni sana.
BM Online TV.
anaitoa. Lakini niseme asante sana.